Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Sema alhamdulillahi rabbil alamina. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia Allah Kadir amempeleka salama Mwalimu Hassan, amerudi salama. Hilo ndio kubwa, na tuwashukuru pia wasikilizaji kwa dua ambazo walikuwa wakiziomba.
Tumshukuru Mungu, ndio.
Na tulitegemea safari kama wiki mbili, lakini tuliweka muda kidogo, lakini Allah amekurejesha mapema. Kwa hiyo simu zilikuwa nyingi, nilipokea dua dua dua. Kwa kweli ni kitu cha msingi. Tuwashukuru sana tena sana sana wasikilizaji wetu wa kipindi hiki pendwa kabisa cha Busati. Na mada ya leo ni nzito sana, Asha. Mada ya leo hii, mada nisema ukweli, iliombwa sana na wasikilizaji wetu, ikawa kila siku kesho kesho, lakini leo imetimu. Iliyopita ilikuwa ni siri za kutunza siri za wanandoa, nayo ilikuwa ni mada pevu, lakini ya leo naona hii pevu zaidi, changamoto za ushirikina zinavyoathiri ndoa.
Ndio.
Nirejee tena kwa sauti kubwa, changamoto za ushirikina zinavyoathiri ndoa ndo mada nzito ya leo.
Tena rejea. Sawa.
Mwalimu Hassan, karibu sana na tuanzie na maana na dhana ya ushirikina katika ndoa.
Naam. Asante sana. Kama ulivyosema mada nzito. Kama ile ndege nimepewa Boeing sijui ngapi, lakini tuta flight nalo inshallah. Tukisema ushirikina, hilo kwanza asili yake neno la Kiarabu eh? Shirki. Tumelitohoa tu, lakini iko kilugha, iko kisheria. Sisi tutaenda kilugha zaidi, si kisheria. Ukienda kisheria utaingia kwenye mambo ya dini.
Sawa sawa.
Tukisema kwamba ushirikina manake nini? Ni imani potofu ambazo zinahusisha nguvu fulani ambazo mtu mwenyewe anahisi kwamba hizi zinaweza kunisaidia kutatua matatizo mbali mbali niliyokuwa nayo. Na ushirikina unahusisha vitu vingi, inahusisha masuala ya maombi, mizimuni, mambo ya maherizi hayo, mambo ya matambiko, wakati mwingine mambo ya makafara na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Na asili ya mwanadamu kujihusisha katika masuala ya ushirikina ni zaidi hofu.
Kwa nini?
Yes, kwa sababu binadamu anaweza kuwa yuko katika madaraka kwa mfano, lakini ana hofu tu, nikaondoshwa mie hapa hapa nitoshi, nipandishwe cheo mie. Kwa hiyo nahisi njia pekee shortcut ni kufanya huo ushirikina, kama ni kinga au kumfanya yeye kwenye yes.
Kwenye ndoa?
Na kuja eneo moja moja, kwa sababu tukitoa utangulizi tuwe general kwanza, after kuja specific.
Huyu umetoa mfano wa
Lakini ushirikina wakati mwingine mtu anaweza akafanya katika masuala ya biashara, haiendi na nini. Kwa hiyo mkikaa hapa mtavuta wateja, pengine duka hilo kaleka katikati ya msitu wa Jozani, hakuna mteja huko.
Subiri ning'inize karatasi.
Sasa huko wateja watapata kima tu na ushirikina wako. Lakini vile vile watu wanafanya ushirikina katika masuala ya ndoa, aidha kumdhibiti mke kwamba asitoke, au wakati mwingine wale ambao tayari kuna watu wanataka kujenga mahusiano na mume au mke, au masuala ya watu kuongeza na kadhalika. Kote huko watu wanaweza wakahusisha imani za kishirikina, lakini tujue masuala haya ya imani ya kishirikina tunaweza tukagaa katika perspective mbili, mitazamo miwili. Wapo wajanja wezi, sehemu ya ushirikina ni eneo lao la kula. Chukua hichi, fukia hichi, baada ya siku mbili tu utafanya hivi hivi hivi, nipe kiasi fulani, hamna lolote. Ushukuru ukienda huko ukutane na hawa wababaishaji hawa. Lakini upande mwingine huo huo wako si washirikina, lakini wana vitisho tu. Na ogopa utishwe na mtu zaidi akiwa mtu mzima. Sasa subiri, nitakuonesha, hunijui mie, nitakuonyesha mimi, wallahi usiniite kwa jina langu. Hafanyi lolote, mkwala tu. Kwa hiyo ukishakuambiwa vile na wengi hawa wanaitwa wanga maskini, lakini watu wa kutisha tisha tu. Hilo grupu moja, lakini liko grupu jingine hao wako serious kwa kweli, ambao hawa wanahusiana masuala mazima ya kufanya hivi vitendo. Lakini kwa kumalizia, katika jambo ambalo vitabu vyote toka Taurati, Injili, Zaburi, Qur'an lililopingwa vehemently, naonesha msisitizo wa kimo, vehemently au vigorously, vikali sana, ni swala zima hili la ushirikina.
Shirikina.
Na ndio maana Mwenyezi Mungu katika kitabu hasa Qur'an, kila alipozungumza ushirikina akazungumza kwa hasira. Eneo moja akasema mshirikina ni najisi. Najisi ndio uchafu shekhe.
Sawa sawa.
Mshirikina au ushirikina ni dhuluma kubwa katika Luqman. Lakini wakati mwingine mioto hii mioto tunaambiwa, tunaamini Wakristo Waislamu kwamba tukifa kuna moto, au sio? Mioto hii iko saba hii: Jahim, Sakar, Hutama, Hawiya, zote hiyo ni mioto. Lakini moto mbaya sana ni Jahannam. Na Mwenyezi Mungu kaunasibisha moto huu na watu washirikina, wal mushrikina fi
Na
Nari jahannam.
nari jahannam. Kwa hiyo manake ni jambo moja baya sana Kwa mwanadamu kulifanya katika ndoa na maeneo mengine yote ya maisha yake.
Haya, tumekuelewa Mwalimu Hassan. Sasa tuje katika hii mada ushirikina.
Naam.
Mimi nataka mke au mume anaweza akafanya ushirikina ili apendwe. Ya.
Wako wana imani hizo, lakini ukweli kabisa mapenzi hayarogwi. Mapenzi hayarogwi.
Haya.
Mapenzi yamna, mapenzi yarogwi.
Kafagiwa yule, kafunikwa.
Kwa sababu raha ya mapenzi ama ndoa, upate mtu ambaye jambo analolifanya kwa ridhaa yake, voluntarily, anafanya anajitolea, unconditionally, bila masharti.
Vinginevyo
Nampenda tu huyu biasha, nampenda tu huyu bwana sana, kutoka moyoni.
Moyoni mwako.
Lakini utakaposema unafanya masuala yale, manake mtu anaweza akawa anakupenda lakini akawa kama zamani zuzu. Mapenzi wakati mwingine kuwa na ubishani, sitaki, nataka, sasa hivi nimechoka, lakini njoo, haya, unanipenda leo usile, haya mume wangu, bonge la zuzu. Sasa ndo maisha gani kwa kweli?
Kwa limbwata we.
Inakuweko ni ovyo, kwa sababu mapenzi ama masuala haya ya ndoa yana mambo yake, huruma, yana mambo yake, wakati mwingine upendo, furaha. Sasa kama utalazimisha huko na kuroga, hata kama mtu atabadilika, utagundua kwamba hafanyi kwa ridhaa yake, na si kuwafanya kwamba wewe unatazama maslahi yako tu, na yeye unamtesa, ule moyo unampaparika, ule kila kati anakuwa na kufikiri wewe, na inawezekana kabisa mtu akapata hata matatizo ya afya ya akili.
Maana kwa hiyo manake huyu kapatia huo ushirikina.
Yes, wako ambao wanapatia, lakini kupatia kwenyewe si kitu kinachodumu persistently.
Mwisho wa siku.
Maana kwa kudumu kipo kwa muda mrefu.
Kuendelea.
Ni kitu ambacho kinaenda kina nini, inategemea yeye mwenyewe vipi alivyojipanga huyu mtu. Kwa hiyo kwa ufupi, mapenzi hayarogwi
Kwa hiyo mapenzi hapa hayawezi kunoga hapa.
hata siku moja. Mapenzi ya ushirikina hayanogi,
Haya.
Atulie.
utakuwa una sanamu tu ndani.
Atulie kwa sababu namuona kama anarukaruka nje.
Sasa kutulia kuna aina nyingi. Ukiona sasa ikifika stage ushachukua jitihada zote, hatulii na hatua. Maanake kuna mwimbaji mmoja anasema bora tuachane tu, kwa sababu utaniletea matatizo. Maanake sio unataka kutengeneza mapenzi kwa mwanadamu mwenzio, unabomoa mapenzi kwa Mungu wako Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa nguvu. Mwisho wa mwezi simuoni ndani.
Hii humuoni ndani vipi?
Mwanamume akipata pesa tu mwisho wa mwezi simuoni ndani, kwa anatengenezwa atulie ndani.
Hakuna mnasaba huo.
Au unaona Mwalimu Hassan, kila unavokuwa karibu naye yule mume ama mke, unaona hakuonesha ile mapenzi ya udhati vile unavyotaka ama unavyopenda. Kwa hiyo unaona bora ni
Amna
Wewe
muongezee vitu hapo.
kufukizi, amna.
unaenda kupaka rangi.
Yani ni kheri wakati mwingine kuulizana, unapenda nini, upendi nini, iwe hivi na hivi na hivi, yes.
Maana pengine kumwambia utaona tabu.
Lakini kwa kusema, kwa kutumia nguvu hizo, ubaya wake maanake madhara yale huyapati wewe tu unayefanyiwa, na mfanyaji na yeye anayapata, kwa sababu yule unayemfanyia wakati mwingine anakufanyia makero makubwa.
Sawa sawa.
Uko mbele za watu, wapi, fanya nini, fanya mara kakufuata hivi, wewe mwenyewe unakuwa huna raha. Binadamu pamoja na masuala yetu ya mapenzi, lakini anatakiwa kuwa na uhuru wakati mwingine kuamua baadhi ya vitu anavyovi, sio mtu anakuwa kama mgonjwa, afanye kwa akili yake.
Uhuru. Kwa akili yake. Kisaikolojia, mapenzi ya aina hii nani anamdhuru zaidi?
Asante sana. Mapenzi ya aina hii yanawadhuru wote, kwa sababu mapenzi ni utulivu tayari, patience.
Sawa sawa, wa nafsi.
Mapenzi ni utiifu. Mapenzi ni masuala yanahusiana mpaka masuala ya nidhamu na mambo mengine. Sasa ikiwa mtu anafanyiwa mambo haya, anaathirika. Moja, huyu anayefanyiwa hivyo anapata hasira sana sana, uko wapi?
Sawa sawa.
Mimi siwezi kukaa bila wewe, kwa sababu si ushamvuta. Kwa hiyo anakuwekwa hasira zilizopindukia.
Sawa sawa.
Lakini wakati mwingine anapata unyonge wa kiwango cha juu sana. Salu namsubiri haja, umeondoka sasa hivi huyo. Sasa ule ni unyonge, lakini jingine si unyonge tu, lakini inampa msongo mkubwa wa mawazo.
Ndio kile kisa alokwenda sehemu akarudi akaambiwa mtilie kwenye chakula hiki.
Yes, lakini na mwanamume
Si akala paka.
Paka
mwenyewe.
Akala paka usiku akawa ndo analala juu ya kitanda paka.
baadaye paka.
Sasa wakati mwingine hata huyo mfanyaji awe mwanamke awe mwanamume, mwisho inakuwa kero kwake, kwa sababu mwanzo utafanya kwa sababu una hamu uwe naye, lakini mwisho inakuwa kama kero.
Tuambie Mwalimu Hassan, ni kweli ukewenza unachochea ushirikina?
Ukiwenza hauchochei ushirikina. Kuna kitu watu hawakifahamu na leo nitawaelekeza.
Tupe.
Wakeweza, wakewenzi
Tunaingia mifukoni mwa watu, samanini jamani.
Tatu.
hawakifahamu sana.
Wanasikia.
Unajua mke na mume ni watu ambao wanakaa muda mrefu, wanachaguana, wanapendana, au sio? Pengine wiki nzima, siku zote mume yumo ndani, pengine haki ile peke yake anaipata yule mama, si ndio? Lakini mume anapooa mke wa pili, kuna mambo automatically yatapungua. Biashara kama ulikuwa unapata zote 7, utapata 4, utapata 3 tu.
Ndio.
Sasa kile kinaweza kukupa loneliness upekee. Lakini na ndo wanawake wengi wanasema toka aoe kabadilika, kazoea kwamba muda mrefu uko wapi, nifanye hivi nifanye hivi. Sasa mwanamume wakati mwingine pengine yuko kwa mke mwingine, akipigiwa simu pengine ana shughuli mbalimbali huko, unadharau kwa huko kwa au pengine kabla hakuongeza mke alikuwa hana muda, akirudi yumo ndani tu, yumo ndani, mke kisha adapt katika maindi yake.
Shughuli.
Sasa pindipo huyu bwana atapoanza kubadilika, nini kitakachotokezea? Na wakati mwingine hata riski, mfumo ule wa uchumi ndani, pengine alikuwa kila mwezi ananunua polo la kilo 50 na nini na nini, lakini pengine kaoa mke wa pili, of course vitu vitagaiwa kidogo, kuna mambo yatapungua. Hii mwanamke asipokuwa na kutafakari mambo haya yote, anaweza akapata msongo mkubwa wa mawazo. Nini kinachotokezea baada ya kupata msongo mkubwa wa mawazo? Atafikiri sana, ataanza kuumwa na kichwa, akaenda hospitali, huna malaria, huna chochote wewe. Ataumwa na mwili, miguu, kwa mawazo tu. Unaenda hospitali, huna lolote ile.
Mke mwenzangu ananiroga.
Hapo ndo anaanza sasa, mke mwenzangu ananiroga. Hilo moja. La pili ni ile hofu sasa. Shoga, mumeo anaoa, ujipange, ujilinde kwa bibi wewe. Hajarogwa huyo. Lakini anaenda kujilinda tu maneno.
Kapewa maneno tu.
Kapewa indhari.
Twende. Huyu bwana sinkapoteza totally. Na mara nyingi wanatuhumiwa wake wa pili, lakini uongo wakati mwingine. Lakini jengine la mwisho, tabia hii ya ushirikina si sababu ya ukewenza, ni tabia ya mtu binafsi, katoka nayo kwao huko
Twende kwa Babu Haji.
kwao kabisa.
Akikuwekea kioo tu unaona kila kitu.
Na wala yanaweza kafanya wa mwanzo, anaweza kufanya wa pili, lakini mara nyingi wakati mwingine ni wivu unaomfanya mtu aseme nimefanywa na mke mwenzangu, nimerogwa, lakini asilimia kubwa hamna kitu hapa, ni misongo mikubwa ya mawazo. Wapo wawili watatu wanafanya hivyo.
Kwa hiyo wivu ni sehemu ya mapenzi. Sasa mtu anakwenda kwa mganga kweli kwa wivu?
Ndio, ndio wivu.
Pana nini hapo sasa?
Sasa kwenda kwa mganga na kuua, lipi tulia, kwenda kwa mganga na kuua, lipi baya zaidi?
Sasa hapo pana Yote mabaya.
Vipi baya zaidi
Sasa watu wanaua kwa wivu, mzee baba, na watu wanashirikisha kwa wivu, mzee baba.
Mtihani.
Kwa hiyo nakusudia kusema kwamba kuna uhusiano mkubwa baina ya wivu uliopindukia na kwenda kwa mganga. Mfano, kuna baadhi ya watu nasikia tu shikio toba kwamba wanawateja wake zao pindipo akifanya jambo fulani, pengine yule mwanamume anaweza kupata madhara fulani moja.
wanaume
Lakini kuna watu wengine wivu wao tu wakisafiri, hili lipo kwa ushahidi kabisa, kama hadithi basi muttafaqun alaihi, kwa ushahidi kabisa. Kuna mtu aliolewa sehemu, katolewa Zanzibar, kapelekwa sehemu fulani, basi yule mumewe akiondoka tu anapata ada yake, si ile mvua ile kubwa ile, lakini ada ile alnino ile, mpaka anaondoka anarudi mtu ndo anatulia, anakuwa yuko sawa.
anapata.
Sasa za nini zote hizo? Wivu uliopindukia. Kwa hiyo utagundua kuna mnasaba, ndo kuna mnasaba mkubwa na
Sasa huo si wivu. Hayo maradhi hayo si wivu.
kundi kubwa la watu wanaojihusisha katika imani za kishirikina ni kundi la watu wajinga. Natumia hiyo by capital letter. Mjinga nani? Wala sio tusi. Ukiambiwa mpumbavu pigana, mjinga sio tusi, kutoelewa jambo.
Ndio ujinga.
Pengine tukielezana hapa kila mtu leo atafahamu.
Ataelewa.
Kutofahamu jambo, aidha ulikuwa unamuona ulipozaliwa mama anafanya, au pengine ulikuwa unamuona mlezi wako anayafanya, au umeshawishiwa kazini, lakini mwenyewe unaona ndo sahihi, lakini ni mambo mabaya.
Sawa.
Na katika watu wanokufa vifo vibaya ni watu washirikina, na katika watu wanopanda kiuchumi mara moja na wanoanguka tremendously, maana kile yes ni hawa na hawatoboi.
Anguka.
Na katika watu ambao wanaishi kwa hofu, wasiwasi, woga ni watu hawa wenye kuamini masuala ya ushirikina.
Naona kichwa nimeamka kinauma upande wa kulia.
Yes. Sasa hilo nalo hilo nalo lipo pia.
Mbio kila sehemu. Mtihani kweli kweli.
Umeingia ofisini unaona kitu.
Kuna watu yes, hofu na ndo wale katika ile antisocial, I mean, personality disorder iko wale tunaita schizotype personality disorder.
Kama kuna unga unga nini ile? Ay utoki.
Yaani mtu huyo Imani yake lolote. Kaumwa na mguu tu, mume wangu mguu huo ana pio pio huyo, ushughulikie mguu huo, mguu ushughulikie.
Sasa si unaenda hospitali? Na mengine utizame, mengine yepi?
Au mtu atakwambia, huu mguu mimi naona kama ndo wa matendo tu. Wa matendo kwani maana haupoi wiki mbili, hii ndo mguu gani huu? Umeelewa vizuri eh?
Mtihani, mtihani.
Maana ni mindset ambazo mtu anakuwa anazo. Kwa sababu nikisema hivyo, haya mambo yapo katika jamii yetu.
Anazo.
Hata mimi sina changamoto ya uoni.
Mm.
Mamangu wakati niko mdogo sana, tatizo hili la kuzaliwa, akaambiwa na daktari mmoja wa macho, na ni mjomba wangu mzee Haji Kondo, akamwambia huyu ana tatizo la retinitis pigmentosa, tatizo hili la kuzaliwa na ataendelea hivi na hivi, asije kukwambia mtu nenda kwa mwanga, nenda kwa mchawi, mwanao karogwa.
Mm. Mm.
Hili ndio tatizo lake. Kwa maana alipata kama msingi mzuri wa hilo tatizo, mpaka ukubwani naenda naambiwa ndo vile vile. Kwa hiyo utagundua kwamba wakati mwingine ni awareness, uelewa juu
Mhm.
Ndio sema ujinga ukiwa hujui.
ya jambo fulani. Yes.
Haya, Mwalimu Hassan na msikilizaji, bila shaka tayari umeshatuelewa na uko pamoja nasi. Tunaendelea na kipindi changamoto za ushirikina zinavyoathiri ndoa. Haya, Mwalimu Hassan, tuambie, je, malezi ya mke au mume nayo yanaweza kuchochea tabia ya ushirikina ndani ya ndoa?
Naam.
Mhm.
Malezi yes.
Malezi yepi hayo?
Kuna malezi aina nyingi. Watu Waswahili wanasema hufunzwa na mamaye, hufunzwa na ulimwengu, au sio?
Ulimwengu. Mhm.
Watu wengi ambao neglecting parenting, malezi yale ya kutelekeza.
Siku hizi wanasema ufunzi na ulimwengu, unafunzwa ulikotoka.
Mm.
Yes. Sawa, eh?
Mm.
Malezi wakati mwingine ya kutelekeza. Huna sehemu permanent. Umekaa kwa huyu, umejifunza hichi. Umekaa kwa huyu, umejifunza walezi zaidi ya 10, na kila mtu ana tabia zake. Sasa kama utagundua katika maeneo haya ya malezi mbalimbali, mmoja miongoni mwa walezi ana imani hizi, na wewe anaweza kukuchota ukaingia katika mambo haya. Kuna baadhi ya watu wanaita wazee wao, mama yake mtu mwanga. Ukimsikia mara nyingi mtu anamwita mzee wake mama yake ama baba yake mwanga, tafuta historia yake. Mara nyingi hawa sio waliowalea, wamelelewa kwengine huko. Si aghlabu sana mtu alomlea mwana toka yuko mdogo, au awe anamlea bila kumjali, dhiki, shida, atiwe wazimu na mtu mwingine. Mamako hawezi kufanya hivi, bila shaka mwanga huyu, na yule mtoto anaweza kajenga mentality ile ile. Hiyo moja. Lakini kuna aina ya kwa sababu malezi haya yanahusisha mpaka kuona. Kwa hiyo kama mtoto toka yuko mdogo, mwanangu ndio unaumwa natoka kifua, twende kwa fundi. Mherizi huo
Eh.
Siku hizi anaitwa fundi, siku hizi.
anaitwa fundi.
Fundi baskeli.
Au mwalimu.
Au unaenda mwanangu ndio unaolewa huko, itabidi nikupe dawa hizo nyingine za kukoga, mume ndio atakukimbia huyo.
Mtihani.
Mm?
Mwanangu unaenda katika ukeweza huko, kwa hiyo jitahidi fanya. Yani unaweza ukapewa misingi mushayada imara kutoka ndani ya familia yako. Kwa hiyo wakati mwingine hamwambii moja kwa moja mzazi fanya hichi, lakini mtoto kwa kuona au story tu mtoto anasikiliza, huko kwetu watu wote wachawi, maana shangazi yule Asha mchawi, mjomba Salu mchawi, ba mdogo yule Hasani yule naye mchawi. Mtoto anayasikia toka mapema. Kwa hiyo nevertheless, naye kutokezea hayo, naye kuna siku anaweza akamwambia mtu hivyo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo masuala haya ya ushirikina mtu anatoka nayo nyumbani. Na ogopa, ogopa mtoto mwari. Mtoto mwari akianza harakati za kwenda kwa waganga mapema,
Ndio.
Wapo hapo.
Mtume.
wapo wa kutosha.
Mm?
Manake ndo naumwa, manake ndo nina nuksi, wakati na hivi.
Sijisikii. Kila watu wakija kugonga mlango sipati riski, haisimami.
Sasa huyu usipomtengeneza mapema itakuja kuwa shida katika ndoa yenu, na usihasha kuja kuitwa mamako, mwanangu anaumwa, nimeenda kwa fundi nimeambiwa bibi yake huyo.
Haya.
Bibi yake gani? Nimeambiwa bibi yake tu. Sema
Mwekundu, mweusi, mweupe.
mimi sija nimeambiwa ndo mama yako wewe. Yani umefahamu vizuri eh?
Haya.
Eh.
Sasa ramli hizo chonganishi ni mambo mabaya sana.
Mtihani kweli kweli.
Eh.
Sasa tumeona kwamba mimi nataka niulize swali.
Eh.
Hivi kuna ulinganisho wa kuona mwanamke na mwanamume wapi wanafanya hivyo vitu sana?
Vipo katika jinsia mbili hizi, nisikilizeni vizuri hili sana.
Sawa.
Tunakusikiliza. Mama Faa pia anakusikiliza?
Asili ya ushirikina ni hofu.
Ndio.
Asili ya ushirikina ni woga, na asili ya ushirikina ni wasiwasi. Sawa? Katika maisha. Sasa tutizame comparative analysis, tuchambue sasa. Je, katika jinsia mbili hizi, mwanamke na mwanamume, yupi anaonekana hofu yake iko juu katika maisha?
Jibu liko wazi.
Mwanamke na mwanamume, yupi mwoga sana?
Mwanamke na mwanamume, yupi anaonekana ana wasiwasi sana? Mwanamke na mwanamume, yupi ana very emotional, hisia, kapata jambo kapata mshtuko mkubwa. Sasa kundi ambalo litajikita huko, kwa maana kwenye hofu, wasiwasi, huko ndo kutakuwa kunaelemea zaidi katika masuala ya ushirikina. Ila tunatofautiana wanawake na wanaume wakifanya ushirikina. Wanawake mara nyingi wakienda katika kufanya ushirikina, wao wanaenda kwa social issues, nipendwe, sababu bosi wangu anipende, si sana sana kwenda kule, manake tulie, naenda taratibu taratibu.
Nataka iwe hivi. Nataka iwe hivi. Bwana Mwalimu Hassan, hebu ingia na mifukoni mwa wanaume tusikie shida zao.
Wanawake mara nyingi wakienda kwa mambo ya ushirikina wanaenda kwa sababu ya mapenzi tu, na kiasili tunakumbuka mwanamke anapenda zaidi, tulisema ile mtu wa
Apendwe.
Apendwe.
kumjali, ndo swala lake la msingi, si sana kwenda kule manake hitenda nipate mie maana
Sawa sawa.
Mwenzio kaachwe.
Lakini mwanamme si aghlab kwenda kwa mganga apendwe, lakini wanaume wa hasharati, wanaume hasharati mara nyingi wanapenda hivyo, na wao wanamtaka mtu kwa muda tu, afu akishamaliza shida zao basi.
Aha. Atakuwa zuzu huyo.
Lakini mwanamume hasa wa kawaida hafanyi hivyo, ila wanaume wanaokwenda kwenda kufanya ushirikina, mambo yanahusisha na mambo ya kipato, nipate madaraka, biashara yangu iende, nipate samaki wengi, migodi ni madini nipate mengi.
Maisha.
Na hapo akishakuvuka level ya tamaa kwenye uchumi, ana uwezo hata kukata mkono wa albino, anaweza kukata kiungo cha
Akaua.
Ndo hawa wanachuna ngozi hawa.
nani na nani, alimradi uchumi wake uende vizuri.
Hawa ndo wanachuna ngozi hawa.
Umenielewa vizuri eh? Kwa hiyo kuna tofauti hivi, lakini lipi kundi kubwa linalokwenda huko mi sijui.
Aha.
Mfano wa ile jamaa alosema dua.
Msikilizaji atatuambia.
Tuendelee Mwalimu Hassan. Hivi kweli msongo wa mawazo pia nafikiri hii tuliizungumza, nafikiri haina haja
Ndio.
Nigusia.
kuelezea, tutakuja kutizama mbele zaidi. Mambo gani anaweza kukujulisha kuwa mwenzangu ana mambo ya kishirikina kama mke ama mume? Kitu gani ndani?
Yeah. Yes. Kuna mambo mengi eh? Mwanzo kauli zake mara nyingi mwangu mimi naona hivyo tunavyoenda kama nina uzohali hivi.
Aha.
Watu wengi wanapenda kutumia neno uzohali ni uzito wa kufanya mambo. Ukimsikia mtu anasema mimi naona uvivu, basi huyo anazungumza positively, ni uvivu wa kawaida. Mimi nikitaka kufanya biashara kama nina uzohali hivi, anahusisha na shetani. Kwa kauli hizo ukizisikia sikia sana, uzohali uzohali, hamna. Na wengine wana kauli, mimi mwanzo nilikuwa nasiamini mambo ya ushirikina, uchawi, sasa nayaamini. Mwongo huyo, kaanza kuamini zamani huyo.
Kishaingia.
Hiyo ni mambo mkiambiwa mambo ya kichawi chawi.
Nara sendi.
Lakini sasa hivi nayaamini.
Halijakukuta wewe.
Umeona? Mwingine mwenzio anaumwa kidogo au unaumwa wewe kidogo tu, mwangu watu wametukalia vibaya hapa. Haya, kula madawa tu ya makemikali. Madawa tujishughulikie na watoto wetu tayari. Lakini mara nyingi mtu anautaja taja stori za fundi fundi, kuna fundi kule, kuna fundi kule, yani kwenda huku na huku na huku na huku, manake wewe mwenzio kidogo, au kuona baadhi ya vitu vya kiajabu ajabu.
Kuna fundi mkali kule.
Kuona vitu vya kiajabu ajabu, mara umeona sijui herizi zimewekwa huku na huku katika, mara wakati mwingine mtu kishaenda safari, nimesahau mke wangu, umesahau, kuna dawa yangu tu, hebu mchukulie pale juu ya dirisha, pengine kikaratasi kimeandikwa talasimu hivi, kakisahau, vinginevyo hiyo safari itakuwa. Au wakati mwingine nataka nende, lakini manazili leo
Anaangalia.
nyota leo naona kama hai, nitapata ajali tu, nitapata matatizo. Tumeelewa vizuri.
Anarudi.
Lakini
Anachukua kazi ya Mungu huyo.
jengine kubwa kuliko lote, ukiona basi mke wangu leta nguo za watoto, leta nguo zako, ndo naenda huku, tunaenda kumwomba Mungu. Nguo tu zinachukuliwa hizo, zinaenda kupelekwa
Allahu akbar.
Kwa mganga huko.
huko, hiyo inakuwa. Lakini ukiona wakati mwingine unatumia, mwenzio anatumia pesa nyingi sana, lakini kwa masuala ya tiba zaidi hizo za kishiriki, leo kanunua ng'ombe, leo kuku, leo kaenda kwa fundi huyu, manake yote hayo inaonekana kwamba hapa pana mnasaba wa masuala mazima.
Na wengine wananasibisha na vitu wanavyoviona usingizini wanapoota.
Yes, yes, unajua
Mbona mtu kanikabako?
yes, yes, kuna vitu vingi katika mandoto yetu.
Vipi sijui mbio le.
Ukiwa na presha kubwa utaona vitu vya ajabu kwenye ndoto zako.
Aha.
Ukiwa na msongo mkubwa wa mawazo, wale unawafikiria wabaya wako utawaona tu.
Usingizini.
Yes, kwa sababu utapata that is sleeping disorder, hutalala vizuri.
Huwezi ukaona unakula biriani hata siku moja.
Sasa.
Ukiwa unatumia baadhi ya dawa kwa muda mrefu, pia mzunguko wa damu nao unakuwa kwa shida, na vile vile nayo utapata ndoto za kiajabu ajabu. Pamoja na kwamba masuala haya ya imani ya kishirikina wakati mwingine kupitia ndoto Utayaona, lakini iwe recursively, ndoto ile ile inajirejea, inajirejea.
Inajirejea.
Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Lakini kuna mpango mzima ule wa hallucination
Wanini?
na delusion. No, delusion maana yake ni imani ambayo wewe utakuwa unatakidi ndani ya moyo wako juu ya jambo fulani. Umeelewa vizuri eh?
Sawa.
Na jambo hilo linaweza kuwa la uongo, lakini wewe mwenyewe ukalishikilia kweli kweli, yule mzee kweli, ukimuuliza ushahidi gani hana. Lakini hallucination nayo hii ndio unamuona sasa mtu moja kwa moja.
Nimemuota usiku.
Ukiwa unafikira kwamba mtu fulani mwanga, wakati mwingine au mtu anakwambia baba yangu mie hajafa mwenye katolewa kikoa, anaweza kakaa kuna siku tu, jamani baba yule pale, baba baba yuko wapi? Yule pale, nyie nyote hamuoni. Ni visual hallucination. Anaona kitu, kumbe kile kitu si kupitia macho, kile kitu kimo ndani ya ubongo, anachora picha. Kwani hujai kutokezea kuna siku una mawazo, unatembea lakini ukajikwaa huoni mbele? Kwa sababu akili yako inafikiri zaidi, macho hayafanyi kazi.
Sawa.
Kwa pale ubongo ndio unafanya kazi zaidi kuliko,
Macho.
Macho.
that is hallucination. Lakini wakati mwingine unawezekana ukasikia tu ashawe, ukashuka, ukatoka tu usingizini, nimeitwa, nimesikia kama sauti, nimeitwa.
Twende.
Sasa mwisho yote hayo unaweza mtoto huyu anapiga makelele, anashtuka, mke wangu mimi hana raha.
Ndio.
Kwa hiyo kuna wake wenza wengine sasa, hapo hapo turudi kwenye uke wenza, anakwambia mimi mume wangu toka kumkinda kwangu tu, basi ule mume namuona kama simba. Unamuona kama simba kwa sababu kakukera, maamuzi anachukua.
Ongea anakuambia anakuwa anashindwa kwenda mjini.
Yes, na wengine yeye akiingia ndani tu ataenda nyumbani anaumwa, pengine mume kaoa, akirudi tu, nikifika mlangoni tu nahisi kama kuna hichi na hichi.
Hey!
Lakini haya yote haya yanahitaji, na niwaombe wenzetu sana wale wa pale ofisi ya Mufti, Sheikh Khalid anatusikia, mshabiki, pawekwe watu wa saikolojia, wafunze watu hali ambazo zinaweza kujitokeza pindipo mume atakapoengeza wake.
Imani. Umenikumbusha kitu hapo Mwalimu Hassan. Kuna mmoja alitoa talaka akaogopa kupokea, anasema kaambatanisha na mdudu yule. Si mtihani huu?
Yote yote, yani imani hizi ni mbaya.
Allahu akbar. Tumefika mbali sana.
Wakati mwingine watu wazima kabisa kunakuwa kidogo, yes.
Sawa ma.
Ila naweka tanbihi,
Tanbihi.
uchawi, ushirikina upo na huko unafarakanisha ndoa, na Mungu alifarikuna bihi baina almar'i wa zawji, au sio?
Sawa sawa.
Uchawi huu unafarakanisha mke na lakini mbele ikiendelea kwamba, lakini haya yote haitokezee mpaka Mungu afanye nini? Atake.
Atake. Tupe sababu za ujumla ambazo zinawafanya wanandoa sasa kuingia huko katika ushirikina.
Moja, kutojiamini. Kutojiamini, kuhisi kwamba mie manake huyu mtu ndo nitamkosa, manake huyu mtu mimi nataka awe wangu peke yangu, tumetoka mbali, sasa hivi ndo kishakuwa katibu bwana au nani
Yamini.
Mkurugenzi.
mkurugenzi bwana, kwa hiyo bwana sasa hivi hata lakini mama Samiri hafanyi hivyo tayari na kwa kuto kujiamini hilo. Lakini sababu ya pili ndo ile tuliyosema, au ile tunasema ile social influence, ushawishi hasa wanawake.
Atakuongezea mke huyo.
Bibi wewe ujishughulikie na mtu wangu kule fundi. Bibi, mambo hayo mimi naogopa. Hakuna shida vo, we tweka tuende.
We kaa tu hapo.
Sina pesa mie. Kwa unafikia shilingi ngapi?
Halafu nafikiria bwana Jumamosi Jumapili atanipa ruhusa. Ambia sikiliza, hapa tutamwaga bwana mkurugenzi Hassan wetu wenyewe saa
Unapewa mipango.
Inapangwa.
6 7 tuage, twende bibi wewe. Kwa hiyo influence, peer pressures. Sababu nyingine ndio kule tuna parenting, malezi, hatuna haja kuielezea. Sababu nyingine ni ignorance, ujinga tu ambao mtu hafahamu madhara yale, kwa sababu mtu anahisi kwamba ndio tamaduni zetu, ndio mila zetu, ndio wazazi wetu wanavyofanya. Kwa hiyo mtu na yeye anajikuta kwamba anafanya. Ukimuuliza sababu gani? Wazazi wetu. Kuna watu fulani sasa hivi wanafanya vile vile yani mapenzi, si mapenzi ya bibi na bwana. Kumpenda mzazi wako kupindukia na kuwa tegemezi kwake inaweza ikakupelekea ukafanya ushirikina wakati mwingine. Mfano, mama yetu ndo mshauri wetu. Sasa mama ana miaka 85 huyo, baba ana miaka 90 huyo. Baba toka juzi miguu inauma. Sasa katika kuforce mtu aende kwa mganga, wanataka kumuingiza kwenye uchawi baba yetu. Na ogopa familia yenye wanawake wengi. Samahani ni kina mama. Yaani kama tuseme wanawake 9, wanawake 9 wale
Sisemi langu mie hapo.
Tisa, mwanangu.
na wana mama yao tu maskini. Yaani mmoja tu akitaka lake anatoboa.
Inakuwa.
Mama mimi nini, wanataka kumuingiza katika wanga, au baba wanataka ukimuuliza umekwambiwa na nani? Mimi naona tu.
Nimeota.
Naona.
Umeambiwa na nani? Ah, manake hatimaye kuna wengine ndo mbali zaidi, wanawatoa watu hospitali. Wajua unapopata maradhi yale ya figo, au sio?
Mm.
Moja miongoni mwa effect yake unavimba tumbo.
Mm.
Basi maskini wachawi wabaya wamemvipisha mpaka tumbo.
Mm. Kisha tumbo. Mm.
Kwa hiyo mtu anaweza taka tolewa hospitali akafa kwa mganga maskini.
Waenda kumuomba kwa daktari amtoe.
Yes. Kwa hiyo utagundua wakati mwingine hata baadhi ya watu wa afya wanachangia watu kufanya ushirikina.
Mtihani mzito sana.
Nimesema baadhi.
Mm.
Mtu anaweza kwenda kule hospitali, una nini? Pengine oda tu maskini. Pengine nurse una nini? Anauma.
Ah.
Huku anafagia huko.
Si ya hapa haya.
Ujitahidi sio.
Si hospitali
Na mtu akitoka pale
Eh,
haya.
hasemi vingine, atakwambia nimeambiwa na daktari. Kakutana na oda alitoa kawaida maskini.
kumbe kaambiwa na oda.
Si hospitali haya.
Umeelewa vizuri eh?
Eh, tena
Au mtu wakati mwingine ndio hiyo hiyo
Mtihani
matatizo.
dawa ndio ushatumia nyingi, tena haya si maradhi ya hapa, uhangaike
kweli kweli.
Ende upande mwingine ende.
kwengine huko. Kama teknolojia ndogo tatizo huliwezi, peleke mtu aende kwenye rufaa, mwambie kahangaike hospitali. Sikumwambia hilo tatizo si la hospitali, ni kutiana kwenye shubahati.
Sawa. Mambo ni mengi kweli kweli. Kabla sijaangalia kwenye ujumbe tena hapa, message nyingi sana Mwalimu Hassan. Nataka nione sasa madhara ya kisaikolojia yanayompata bibi na bwana ama mke na mume wakiwa wanaamini ushirikina kupita kiasi.
Yes. Jambo la mwanzo, yes.
Kaletewa dawa za kupaka leo, kesho sijui kaletewa dawa sijui za kutia wapi, sijui za mtume.
Mm. Za kunywa, za kufukia.
Jambo la mwanzo linapelekea woga. Woga, phobia, woga.
Mm.
Ndio maana sasa mtu akitoka tu asubuhi kaamka tu, pengine nyumba fulani panya kishapewa dawa kafa barazani kwake, mtu anaamka tu hasbi Allahu wa ni'mal wakil, kama mmetumwa huko huko Mungu atanilinda mi.
Eh, nimeaga kwetu.
Anazungumza na panya tena hapo hapo anampigia fundi, nimemkuta panya mwana, panya mkavu mkavu mkavu. Kwa hiyo fundi, subiri nikutazame, panya huyo, matendo hayo, tabinje muondoa mie huyo panya.
Hutoki.
Mm.
Andaa 50,000, uchumi umekwenda huo.
Kwa na wakati mwingine mume anaweza kaka anaingia kwenye ndoa wala hana mambo hayo, lakini akaingizwa na mke.
Eh, tayari. Mm.
Hali kadhalika mke hana mambo hayo.
Jana mtu wa mwisho alikuja nani hapa? Wifi yangu. Ah, imetoka hiyo.
Tayari.
Kwa hiyo moja hiyo phobia.
Na uhasama hapo inachangia.
Pili, wasiwasi. Ukiwa na imani za kishirikina utakuwa na wasiwasi uliopindukia katika kufanya mambo yako yote.
Mm.
Unaweza ukapewa kitu ukakitizama, hichi ndio cha salama, hichi kimeletwa ukweni, kimeletwa kwa wasiwasi. Na ukiwa na wasiwasi uliopindukia unaweza ukafoli huko. Madhara mengine manake ni anxiety disorder, hofu. Na hatujui tu katika mtihani Mwenyezi Mungu alioutangazia wa mwanzo atatupa sie waja ni hofu. Wala nabluwannakum bishai'in min alkhawf, na tutawajaribu aina tofauti tofauti, lakini mtihani wa mwanzo hofu. Kwa nini Mungu anasema hofu? Kwa sababu hofu ndio utapelekea katika masuala yote hayo ya kiakili. Kwa hiyo hizo zote hizo zipo katika, lakini ushirikina unapelekea trauma. Mama yako kafa, kafanywa hivi. Kwa kila wakati anafikiria ndo mamangu kafa, kanini, kani, yes.
Hajafa yule. Yuko kwenye kona ya chumbani sijui.
Lakini inapelekea vile vile enga, hasira. Kila sikubali wanangu wanaumwa tu, aliwafanyia yeye, leo nitaenda mkomesha.
Au mtu unamwendea bibi kwa panga.
Sasa unaenda kule unamtukana mtu, unampiga mapanga, nayo inakuwa ni hatari zaidi. Lakini narejea tena kule kwenye loneliness, upekee hivi, unakaa kimya.
Mm.
Mwenzio ndo na shida, na shida bana. Watu Waswahili wamenikaa rohoni na watoto wangu. Kwani mimi nina kipato gani hasa ni mie? Nina kipato gani mie?
Eh.
Huo ukurugenzi ndo sewa kuniroga. Kumbe hamna lolote, wasiwasi wako tu. Akuroge nani? Lakini narejea tena, maswala haya yapo, lakini asilimia kubwa watu tunatiana hofu. Kwa upande wa saikolojia ni maeneo, lakini inapelekea vile vile ile tunasema dependent personality disorder, utegemezi. Ukiamini ushirikina unakuwa tegemezi zaidi, hufanyi jambo lolote ukatizamie kwanza. Utegemezi huo, umeelewa vizuri eh?
Sawa sawa.
Ndiyo.
Utegemezi, kwa nini wewe ufanye?
Bana, nimepata kibarua cha pale kuli pale bandarini pale.
Huwezi kuamini.
Nimeambiwa kesho nianze. Hem, niangalizie vipi mambo yakoje.
Mwisho pia hata ile tatizo la histrionic personality disorder, yani ile mtu kuhitaji too much care, Unaniacha peke yangu, nimo ndani humu, watu wametukalia vibaya hapa mtaani. Mtu mmoja hawezi hata kukaa peke yake, kila kati anataka awe kafumbata na mtu kwa woga. Kwa hiyo utagundua psychologically masuala ya ushirikina yana madhara makubwa.
Sawa.
Ushirikina ni mbaya, unaweza ukaathiri, kwa sababu sio kwamba labda hofu, na kuna watu wengine wanawafanyia watu mabaya kabisa, mwili unaweza ukaathirika. Watu mnavyosikia, serikali hatuamini hilo, lakini jamii yetu ipo na vitabu vinaeleza, wako watu wanafanyiwa ubaya wa miili, wako watu wanatolewa roho zao na kadhalika na kadhalika. Lakini physical, mwili unaweza ukaathirika, kupoteza kinga ya mwili kwa kufikiri sana na kupata maradhi mengine mingi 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 mingi, sukari nini nini, kwa kufikiri tu. Lakini kubwa kuliko lote hili, nataka watu watahadhari.
Sawa.
Wakati mwingine watu wanapokwenda kwa waganga wanapewa vitu wafukie, chukua hii eka jaani, kafukie kaburini, kafukie chumbani. Wasikilize vizuri hapa, unachopewa kama ni tapeli, hakuna kitu chochote kinachotokea. Lakini kama mtu hasa anazama kwenye ushirikina kweli, ulichopewa kile ukakifukia, baada ya 3 days, siku 3 kinabadilika na kinakuwa kiumbe chingine kabisa, ambacho hicho hakitokudhuru wewe tu, hicho kitadhuru familia yako. Ndio maana unasema moto wa ajabu kwenye mawio kila siku mnasema. Inawezekana kweli kutokana na vitu hivi vya kiajabu ajabu, kwa sababu hizi ni nguvu zisizoonekana. Kwa hiyo masuala haya yana madhara sana, na ndio maana kuna familia kwa familia wanapata kama kazi, kama laana fulani kutokana na ubaya waliofanya wazazi huko. Pengine watu walikuwa wanachinja huko nyuma na madudu yao. Sasa vijana wamechoka, hawana hata wa kuchinja. Hata dudu mbuyu hawezi kuchinja. Madhara kwa kizazi chote kinachoenda. Kwa hiyo ni mijiswala mibaya na tuepukane nayo.
Sawa, asante sana tu.
Bwana Bakari Abedi.
Na yeye anahamasisha.
Ya subiri.
Ehe.
Bakari Abedi anasema hivi, usijivune kwa umbo, usijivune kwa umbo, maumbile yote sawa.
Kwa umbo maumbile.
Nywele na nyusi vipambo wote na kunyolewa. Kuna maalumu mambo ndio anaoaniwa.
Kama unayo,
Sasa hayo maalumu mambo yapo.
kama huna.
Sasa kama maalumu mambo kaja umemtukana, umemroga mke, wanarogana ni wala hakuna ushahidi wote, mtu atakukimbia tu bwana.
Sasa tunataka haya mambo yaondoke kwenye jamii.
Ndio.
Jamii ishapata elimu sasa.
Ndio.
Sasa toka tuone ni hatua zipi za kuchukua ili wanandoa hawa waachane na tabia ya kishirikina.
Asante sana. Kwanza kabisa wanandoa wakae pamoja kuweza kutatua matatizo yao binafsi yao, wakae pamoja, kama wanagombana, kama wanahichi, kama wakae pamoja, na wakihisi wanashindwa wenyewe, basi wachukue hatua kwa wazee na watu wengine kuweza kutatua hayo matatizo yao. Lakini masuala ya ushirikina sio suluhu, mtaumizana na mtauana. La mwanzo hilo. Lakini la pili, vile vile wanandoa wajitahidi kutafuta rafiki wazuri, rafiki ambaye atakupeleka katika masuala mabaya haya ya ushawishi wa ushirikina, basi achana naye.
Hapo umesema hapo. Ndio.
Lakini tujue vile vile wanandoa kwamba ushirikina ni dhambi, ubaya, na madhara yake unayapata wewe mfanyaji.
Sawa sawa.
Madhara yake anaweza kupata mumeo, madhara yake unaweza kupata kizazi chako chote. Lakini tukumbuke na watoto wanaiga mambo yetu kupitia wewe. Unatengeneza kizazi gani pindipo utakapoondoka duniani? Umeelewa vizuri eh?
Sawa.
Lakini jambo jingine, kuna mashehe mbalimbali wana kisheria kabisa. Sasa hivi ukiingia kwenye mitandao ukiandika tu kwa sisi Waislamu kisomo cha ruqya, ruqya sharia, tia udhu wako, sikiliza, muombe Mungu. Lakini katika eneo Mwenyezi Mungu aliweka maeneo mepesi mepesi kupambana na masuala haya. Kule katika Qur'ani kuna sura ndogo ndogo tu zile za kawaida tu, Nas, Falak, zinaweza kufanya hivyo. Lakini ukihisi kwamba naumwa, hatua ya mwanzo hospitali nenda, tibiwa, nenda vizuri na hivi na hivi.
Kweli.
Ukiwa na wasiwasi, tafuta mtu akusomee au wewe mwenyewe jisomee. Lakini zaidi, hakuna tiba ambayo Mwenyezi Mungu anampa mtu shifa ya mara moja kama si mtu kujiombea mwenyewe.
Kabisa.
Yaani wewe mwenyewe kama unajiombea, unahisi na Mwenyezi Mungu nivue mtihani, Mwenyezi Mungu mimi sishirikishi bwana, kwa ajili yako nivue na mtihani huu. Ila pia kuna watu wana wasiwasi. Hii tahadhari pia. Kuna watu wao wana wasiwasi kupindukia kuhusiana na masuala haya ya ushirikina, hata afanywi kitu ya imani yake anafanywa hivyo tu, anafanya anakonda kwa kufikiria masuala. Kwa hiyo yote hayo yanaweza yakatusaidia tukaepukana na masuala haya mabaya ya ushirikina. Lakini tuulizie wako, tutenganishe. Wako watu wanafanya tiba za mitishamba ya kawaida tu, dawa ya pumu, dawa ya nini, wala hatuna shida nao. Lakini mtu kwambia fikia hichi, fanya hichi, umorogo, umefanya hichi, umefanya hichi, hichi kitu kibaya sana. Tafute watu wa sheria Tuulizie vizuri, vinginevyo tutakuja kubeba dhima kubwa na pengine tutakuja kujuta, si kwa Mungu tu, hata hapa duniani kwa mzungu hapa. Sasa hivi vyombo vya habari vinachochea masuala haya
Baadhi.
Kivipi?
baadhi.
Mm.
Yaani mtu anapiga simu, mimi naumwa na kichwa upande mmoja, makata huyo, shetani makata asubiani huyo. Mimi naumwa sijui nini sikio, shetani huyo, mara nyingi bardasi huyo. Kwa hiyo mtu anaamini kwamba yeye ana mashetani mashetani mashetani.
Kwenye vyombo vya habari.
Wallahi lazim FM nyingi hizo zaidi muda wa usiku, muda wa usiku.
Sasa wanaosimamia wako wapi mambo haya?
Kwa hiyo njooni kwenye dua na nini. Yani mtu ana miaka 15 yeye anaenda katika visomo vya dua na shetani, na hakuna, kila siku ana matatizo na kwa hiyo hii pia na vyombo na serikali wanahusika na wafanye tathmini, kwa sababu hii inaweza ikachochea watu kufanya mambo haya.
Na hakuna lilokuwa hata moja. Yule mwenye wivu, wanasema kuna wivu mbaya na wivu mzuri, kweli?
Mbaya
Wivu
au wakaraha.
ngojea, wivu hakuna mbaya na mzuri, isipokuwa wivu una grade.
Mm.
Aha.
Kila mwana mapenzi anatakiwa awe na wivu, lakini wivu usi exceed, usipindukie.
Ndio.
Ukipindukia ndo utaleta magubu, bugdha na mpaka mambo ya ushirika.
Mm.
Kwa hiyo
Kafukie hii asitoke.
sasa huo ujinga unaitwa kafukia ya stocking, ndio iwe, ili iweje?
Si ndio wivu anampenda sana.
Hapa ujinga ni ujinga. Ni mada mbili katika hapa. Moja, tabia ya ukaidi
Kuna
au kiburi kinavyoathiri ndoa. Naomba mnichagulie nyinyi leo
ukaidi.
Tabia ya asema katu.
Mi naomba iwe ukaidi.
Mm.
tabia ya ukaidi.
Au
Bwana, kuna watu wakaidi. Ai ai ai. Ushasikia wanasema mbuzi kagomba nini?
wakaidi.
Kagomba kunywa maji. Sasa wao umempitiliza mpaka mbuzi. Mbuzi wanasema haingii kwenye maji ikinyesha mvua vile.
Wakaidi. Tabia ya ukaidi.
Si ndio?
Mm.
Basi ndio unavuta kamba mpaka kamba inakukatikia mikononi.
Tabia ya unini ya ukaidi.
Ukaidi
Ya ukaidi.
Mm.
inavyoathiri ndoa.
Aha.
Hapo mwanamke na mwanamume kuna minyana dume mikaidi,
Na mwanamume na wanawake wakaidi.
wakaidi.
Mbona sisi mijana dume, wanawake hujasema mijana jike.
Vijana dume.
Ndio hivyo hivyo.
Upendeleo.
Washaelewa.
Namba watajie.
Asante sana.
Namba yetu 0773 68 74 38.
Zati. Mm-hmm. Na hadi hapa tumekamilisha kwa siku hii ya leo. Bila shaka mada imefunua watu na wengine bila shaka wako tayari kuachana na hayo mambo ya ushirikina. Changamoto za ushirikina zinavyoathiri ndoa ndivyo ambavyo leo hii tumezungumzia. Kumbuka ni kariri maneno ya Maalim Hassan, asili ya ushirikina ni hofu, ni woga, ni wasiwasi na wasiwasi.
Na wasiwasi.
Ulikuwa nami mtangazaji wako, jina langu Asha Haji, nimeshirikiana kwa pamoja na Salum Othman. Pia tulikuwa naye wa kawaida mkurugenzi Maalim Hassan Ibrahim kutoka idara ya ustawi wa jamii na wazee, na mpiga picha Ali Ame Hassan au unaweza kumwita Alisha.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.